Taifa, japo asilimia kubwa wanaamini kuwa Kenya inaelekea vyema. Kwenye utafiti wa punde zaidi uliofanywa na kampuni ya Infotrak, maridhiano kati ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga yamesaidia Kenya kusonga mbele. Stephen Leto anatupasha zaidi kuhusiana na utafiti huu unaojiri siku chache baada ya mwingine kuzua mdahalo mkali nchini.
Kulingana na utafiti huo uliowaangazia watu zaidi ya 1500 kutoka kaunti 26, asilimia 40 ya Wakenya wanahisi kuwa Kenya inaelekea pabaya kufuatia visa vya ufisadi vinavyoshuhudiwa, gharama ya juu ya maisha na ukosefu wa ajira. Asilimia 43 wanaohisi kuwa taifa linaelekea njia sawa wanampa Rais Uhuru Kenyatta asilimia 42 kwa juhudi hizo, huku kwa juhudi za pamoja Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta wakipata asilimia 36, Naibu Rais William Ruto akipata asilimia 2 pekee, asilimia 87 wakipokea vyema maridhiano ya Rais na Odinga.
I think if you look at the right direction, we see that 2% believe the deputy president is involved, is actually responsible for the right direction the country is taking. But on the flip side, we also see that 5% feel that he's also responsible for the wrong direction that the country is taking.
Kulingana na utafiti huo, asilimia 39 wana imani na afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, huku asilimia 36 wakiwa na imani na tume ya kupambana na ufisadi EACC. Wakenya katika utafiti huo aidha wameonyesha kutokuwa na imani na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Asilimia 64 ya Wakenya wakiidhinisha ubomoaji unaoendelea, huku asilimia 75 ya wakazi wa Nairobi wakiwataka Rais Uhuru Kenyatta na Gavana Mike Sonko kuendeleza kampeni yao ya kurejesha mali ya umma pamoja na ubomoaji wa majumba yaliyojengwa katika kingo za mito.
Everybody has been talking about the demolitions of buildings and structures. And Governor Sonko, whose county has started, would perhaps be happy to hear this. So the question we asked is, do you support the ongoing demolition of buildings and structures built on road reserves and near rivers? Anything that's grabbed land. And if you look at it across the country, 75% of those in Nairobi support it.
Yote 9, 10 ni kwamba serikali sasa haina budi ila kuhakikisha kwamba imepigana na ufisadi nchini, na zaidi ya yote kuhakikisha kwamba imebuni nafasi za ajira za kazi kwa zaidi ya milioni 1 ya Wakenya ambao hawajapata kazi. Stephen Letoo.